Sasa wacha tusimame tualike rais kifaya. Rais ni fire, si fire?
Haya, asanteni sana. Haya, Wakenya hoye! Wakenya hoye! Minorities hoye! Indigenous people hoye! Asanteni sana, tafadhali mnaweza keti. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kipekee siku hii ya leo tuweze kusherehekea kwa mara ya kwanza sherehe hii ya minorities, the marginalized and indigenous people in the Republic of Kenya. Nyinyi mnajua leo ni siku imetengwa rasmi by the United Nations as a day to remember and to celebrate indigenous people, minorities, and those who are marginalized in every part of the world. Na sababu hiyo, hii mkutano hatujapata hii mkutano kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya. Hatukufanya hii mkutano kwa sababu zingine zozote. Tumefanya hii mkutano makusudi kwa sababu katiba ya Kenya inaweka lazima kwa serikali ya Kenya kuwatambua indigenous people na wale wachache katika taifa letu la Kenya. And therefore, distinguished guests, ladies and gentlemen, 33 years ago today, the United Nations General Assembly adopted the Declaration on Rights of Persons Belonging to National or Ethnic, Religious and Linguistic Minorities. That declaration remains a vital global framework and a paramount guardrail for the protection of dignity, identity, and equality of minority communities everywhere, including our great Republic of Kenya. 2 years ago, in December 2023, Kenya joined the community of nations in officially marking this important day for the first time. Today, as we convene for the third consecutive year, we take a decisive step forward from recognition to action and from promise to delivery. I remember very well that I did start an office of minorities in the office of the Deputy President when I was Deputy President. And I appointed a person from our minority groups to take charge of that office. When, by God's grace, I got the opportunity to be the President of Kenya, I moved that office of minorities to the office of the President. And I did it deliberately because very few people understand what minorities, the marginalized, and indigenous people undergo when they do not have sufficient recognition. I am very proud that today, that office that I occupied is today occupied by a very capable professional leader who also comes from a minority group in Mount Kenya. In our midst today are more than 5,000 leaders and members of our ethnic minorities, indigenous people, and marginalized communities. Your presence underscores our shared determination to build a nation Where every Kenyan is valued and empowered to realize their full potential, and where no Kenyan and no community is left behind. Our Constitution affirms our pride in ethnic, cultural, and religious diversity. Article 56 mandates the state to take firm affirmative action to ensure representation, protect culture, and guarantee equitable access to opportunities for minorities and marginalized communities. Yet, for far too long, this constitutional promise has lacked a coherent and enforceable framework. Today, I am pleased to announce that the Cabinet has approved the National Policy on Ethnic Minorities, Indigenous and Marginalized Communities. I will shortly launch this transformative blueprint, which provides a comprehensive roadmap for the full realization of Article 56 of the Constitution of Kenya. This policy is the product of extensive nationwide consultations with communities, civil society, county governments, and experts. It responds directly to the challenges acknowledged in this forum 2 years ago and establishes the institutional architecture we committed to build. Allow me to highlight its core pillars. First, the policy establishes a Minorities and Marginalized Communities Directorate as a central coordinating unit and provides for the creation of a National Council for Ethnic Minorities and Marginalized Communities through legislation. Mulisikia yule ndugu alinizungumzia hapa mapema, akasema ili tuwe na mpango kamili na uwezo wa kuhakikisha ya kwamba kuna protection na usimamizi wa sawasawa kwa wananchi wa taifa letu la Kenya wanaotoka katika minority groups, lazima tuwe na sera na lazima tuwe na sessional paper na pia tuwe na sheria ambayo italazimu kila kitengo ya serikali kuhakikisha ya kwamba wale wachache wanashughulikiwa na serikali ya Kenya. Na ndio nimesema kupitia sera hii ambayo tumepitisha kama baraza la mawaziri, sasa tutakuwa na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, ile unit ambayo imekuwa ni unit ya coordinate mambo ya minorities, sasa itakuwa a full directorate katika ofisi ya rais. Jambo la pili, ili kusiwe na mambo ya karata ya pata potea ama guesswork, tuwe na sera ambayo itapitishwa, tumepitisha katika baraza la mawaziri, na mapema mwaka ujao tutapeleka bunge, ili tuwe na sessional paper ambayo inasema ni vipi wale wachache kati yetu, wale minorities kati yetu watashughulikiwa na serikali ya Kenya. Na jambo la tatu, tuwe na sheria ambayo sasa itakuwa italazimu kila wizara, kila department, hata county governments, vile wale wachache minorities na marginalized watajumuishwa katika uongozi na katika mipango ya serikali ya Kenya. This guarantees a permanent, authoritative voice for minority concerns across government, with focal points in every ministry and in every county. Secondly, the policy mandates affirmative action quotas in public service and public procurement, alongside targeted investments in many areas, including education. This includes Mobile schools for nomadic communities, affirmative action in tertiary institutions, vocational training, and improved access to credit to support sustainable livelihoods. Kusema ya kwamba katika sera hii ambayo tutapeleka bunge, tumekubaliana ya kwamba katika kuajiri wafanyikazi wa serikali, kuajiri waalimu na ile ajira yote inaendeshwa na Public Service Commission, tutaweka kwenye sheria sasa. Italazimika ya kwamba wale wachache katika taifa letu la Kenya lazima wajumuishwe kufuatana na sheria ya Kenya. Tumesema vile vile kuheshimu mila na desturi ya wale wanaohama. Vile vile nomadic schools itawafuata watoto wa wale ambao ni wachungaji ama wale ambao ni nomads, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati wanaendelea na maisha yao watoto wao wasikose nafasi ya kusoma. Third, to dismantle long-standing barriers to political inclusion, the policy requires legislation under Article 100 of the Constitution and amendments to the electoral laws to ensure genuine, inclusive nominations, representation in parliament and county assemblies. Representation in parliament and county assemblies will no longer depend on goodwill, but on constitutional and legal obligations. Nimesikia ndugu aliyesema hapa ya kwamba kule katika bunge zetu za county mara kwa mara kuna gawana nafasi ya uongozi. Wale wenye uwezo wa idadi ya watu wanachaguana, wale hawana idadi ya watu wanapotelea hapo katikati. Sasa sheria ile ambayo sasa tumesema tunapeleka bunge italazimu kila chama na kila county na bunge, bunge la kitaifa, Senate pamoja na bunge za county wahakikishe ya kwamba kupitia kwa sheria wale wachache wanajumuishwa na representation yao mahali pao katika uongozi isiwe ni mapenzi ya watu, iwe ni haki ya kisheria. Fourth, the policy accelerates the issuance of community land titles, establishes a digital registry to safeguard ancestral territories, mandates free, prior, and informed consent for projects on community land, and fast-tracks the implementation of court rulings on historical land injustices, including those affecting communities in many parts of the Republic of Kenya. Kusema ya kwamba sasa tukielekea mbele, ndugu mmoja alisema hapa ya kwamba pale kwenye mambo ya ardhi, communities wengi especially wale minorities wamesukumwa nje kwa sababu mashamba yao inanunuliwa na wale wenye uwezo, na kwa sababu ya uchache na pengine kukosa uwezo na pia kukosa representation, pengine hata hawana watu wa kuwatetea, hawana wabunge, hawana MCAs, wanapotelea pale. Ndio nimesema ile sheria na sera tunapeleka bunge itahakikisha ya kwamba ubaguzi huu tunaumaliza na tunahakikisha kwamba sote tunatembea kama Wakenya. Fifth, because your heritage is our national heritage, the policy commits to protecting sacred sites, revitalizing endangered languages, integrating indigenous histories and knowledge systems into the national curriculum, and supporting community-led documentation of intangible cultural heritage. Sixth, The policy recognizes the compounded vulnerabilities faced by women, youth, persons with disability, elders, and children within minority communities. It provides for universal birth registration, youth leadership programs, disability-inclusive infrastructure, targeted social protection, and strengthened measures to prevent and respond to gender-based violence. Seventh, acknowledging that minorities and indigenous communities are often the first and hardest hit by climate change, the policy allocates at least 30% of county climate funds to community-led adaptation initiatives, safeguards pastoral mobility corridors, and integrates indigenous knowledge into national climate action. Eighth, the policy expands access to justice by establishing mobile courts and legal aid centers in remote areas, training justice sector actors on minority rights, integrating traditional conflict resolution mechanisms into our national peace architecture, as well as recruiting security personnel from local communities and strengthening community-led disarmament efforts. Ladies and gentlemen, this policy fulfills the commitment made in the Kenya Kwanza Alliance Manifesto and the task force announced in 2023. It provides the policy, legal, and institutional foundation required to operationalize Article 56 of our Constitution. To translate this policy from paper into lived reality, the following measures shall be implemented with immediate effect. Number one, the immediate establishment of a Kenya shillings 500 billion National Minority Scholarship Program to be implemented in partnership with private sector players and development partners. The program will support children from indigenous minorities and marginalized communities to access both secondary and tertiary education, ensuring that poverty is no longer a barrier to talent. Yaani nimesema ya kwamba kuanzia sasa wizara yetu ya elimu, na kwanza mjue ya kwamba hiyo directorate ya ethnic minorities na the marginalized itakuwa katika ofisi ya rais. Hapo ndipo tutakuwa tunafanyia hii coordination yote. Ya kwanza, mimi nimesema ya kwamba kuanzia sasa tutaweka hazina maalum ya milioni 500 kila mwaka ya kusaidia watoto kutoka jamii ya wachache, kutoka jamii marginalized, katika bursaries ya shule, katika bursaries ya college na bursaries ya university, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anaachwa nyuma kwa sababu anatoka jamii ya wachache. The government, in collaboration with private sector and development partners, shall pay Social Health Authority contributions for at least 200,000 vulnerable individuals from minority and marginalized communities, guaranteeing access to quality and affordable health care. Nyinyi mnaelewa ya kwamba tuko na sera mpya ya mambo ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Mimi nilisema pale nyuma, ile sera ilikuweko ya National Hospital Insurance Fund ilishughulikia watu wenye wako na kazi, wenye wako na uwezo na watu wenye wako na mali. Lakini tukasema ya kwamba afya katika katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya, na ndipo tukasema ya kwamba hatutaendelea tena na ile mpango ya NHIF, tukasema tubadilishe ili tuwajumuishe Wakenya wote walio na kazi na wasio na kazi, walio na uwezo na wasio na uwezo, wale wengi pamoja na wale wachache.
Sote tuwaunganishe, tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. Mimi nafurahi ya kwamba leo tukiongea hapa, Wakenya milioni 28 tayari wamejiandikisha katika mpango wa SHA, na nimesema ya kwamba hiyo mpango ya SHA inahakikisha ya kwamba kila Mkenya unaweza kwenda hospitalini utibiwe pale kwa outpatient bila ya kulipishwa pesa yeyote. Na nimesema ya kwamba katika sera hii tutahakikisha ya kwamba kama unaenda sasa kwa ile inpatient mahali inahitajika ulipe bima ya afya, sisi tumesema kwa wale jamii minorities 200,000 tutawalipia gharama ya hospitali kupitia kwa bima ya SHA. The Ministry of Education shall set aside Kenya shillings 200 million annually as an education infrastructure fund to construct, upgrade, and equip schools and middle-level colleges in minorities and marginalized areas. Mbali na pesa ya basari, pia tumesema ya kwamba tuwe na pesa maalum ya infrastructure ya kujenga mashule, hasa katika sehemu zile ambazo ziko mbali, sehemu kame, mahali minorities wanaishi. Nilikuwa kule Marsabit kabla ya uchaguzi, jamii moja ya Dasnach nilikuwa kule na nikakuta ya kwamba hawana shule. Ni kweli ama si kweli? Yes, I was there. Na nikasema ya kwamba wale lazima washughulikiwe. Niliwasaidia kujenga shule moja, lakini sasa serikali itaweka pesa milioni 200 kila mwaka kuhakikisha ya kwamba jamii ya wale wachache pia wanapangiwa mipango yao ya masomo kupitia kwa mashule yao kujengwa. The ministry is responsible for water, roads, health, and equalization fund shall prioritize minority and marginalized areas in the provision of clean water, access to roads, and health facilities in line with equity and affirmative action principles. The State Department for Special Programs, working with the National Council for Nomadic Education in Kenya, shall ensure the consistent provision of school meals and food support to vulnerable families from minority and marginalized communities without interruption as a matter of priority. The State Department for Social Protection shall urgently register and enroll all eligible families from minority and marginalized communities into existing cash transfer programs to strengthen household resilience and dignity. The Minority and Marginalized Affairs Unit within the Office of the President is hereby elevated into a semi-autonomous agency with the legal and financial authority required to effectively coordinate, implement, and safeguard all matters concerning minority and marginalized communities in our republic. The Minorities and Marginalized Communities Directorate shall immediately establish within the Executive Office of the President be there to coordinate, implement all the interventions across government. The Attorney General, in consultation with the Kenya Law Reform Commission, shall commence drafting the necessary legislation to establish the National Council of Minorities and Indigenous People and align existing laws with that policy. All cabinet secretaries and principal secretaries shall integrate this policy into their strategic plans and budget estimates in the 2026-2027 financial year. Governors, and I'm happy Governor Jama is here to represent his colleagues, are urged to establish county minority inclusion units and to domesticate their policy in their next county integrated development plans. Ndugu Jama, nauliza ndugu zetu wanaoendesha counties, magovernors wetu, pia Washughulike na kutengeneza vile nimetengeneza directorate ya minorities hapa katika national government, pia katika kila county. Jameni, tuwe na unit ambayo itashughulikia hawa watu walio wachache na kuhakikisha ya kwamba wanajumuishwa katika uongozi na katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Asante sana Mheshimiwa. As I conclude, let me reiterate that the journey began 2 years ago and is now gaining momentum. Improved security is previously volatile regions, strengthened devolution, and renewed commitment to equitable resource sharing are creating space for inclusive development to take root. As we launch this policy today, we affirm a collective resolve. Never again will minority and marginalized communities be an afterthought. You are central to our national identity, essential to our resilience, and indispensable to our peace and prosperity. Let this day mark a new era of inclusion, dignity, and shared progress. Together let us build a Kenya where everyone belongs, contributes, and thrives. Kabla sijamaliza, mimi nataka nichukue nafasi hii tena, nilishawakaribisha. Nasikia watu wengi hapa wakisema ya kwamba ni mara yao ya kwanza kufika hapa State House. Mimi nasema karibuni hapa leo. Mimi najua nyinyi ni watu wenye bidii, muko na kazi mnafanya, nyinyi muko na mifugo mnachunga, nyinyi ni wakulima, nyinyi ni wafanyabiashara, nyinyi ni wavuvi, nyinyi mnafanya kazi nyingi, na pengine kupata nafasi ya kunitembelea sio rahisi, si ndio? Kwa hivyo mimi nawaomba mkipata nafasi ingine kidogo kwa ile shughuli mingi mko naye, naomba tena mnitembelee siku ingine. Eh? Leo hapa ni vizuri niseme leo hapa yale mambo tumefanya hapa ni baina ya yale mambo nilikubaliana na Wakenya ya kwamba hatutaki sehemu yoyote ya Kenya, hatutaki wananchi wa kutoka jamii yote katika taifa letu ya Kenya wabaki nyuma. Tunataka tutembee sambamba pamoja. Ndio pale mliponipatia nafasi ya kuongoza nchi yetu ya Kenya, nilianza pale na kupanga kwanza mambo ya uchumi, kwa sababu kama hatuna msingi wa uchumi ambayo inafanya kazi, ni ngumu kufanya yale mambo mengine yote. Na ndio sababu hiyo matatizo tulikuwa nayo ya uchumi, tulikuwa nayo madeni mengi, tulikuwa na inflation ilikuwa imepita kiasi, tulikuwa na matatizo hata pesa za kigeni zilikuwa zimepungua. Lakini mimi nataka niwaeleze kwa usaidizi wenu, maombi yenu na kufanya kazi na viongozi wa kutoka tabaka mbalimbali, leo uchumi ya Kenya ni thabiti. Ile inflation ilikuwa imefika 9.6, imeteremka sasa ni 4.5. Pesa ambayo tulikuwa kule naye kule Central Bank ilikuwa imeteremka, ile pesa ya kigeni dollars ilikuwa imefika $5.7 billion. Sasa tumepandisha imepita $12 billion. Mpaka juzi Kenya iliorodheshwa ya kwamba sasa Kenya uchumi yake imekuwa uchumi namba 6 kubwa katika bara letu la Afrika. Nyie mnanielewa jameni? Ni lazima tujenge msingi thabiti wa taifa letu. Mliniambia vile vile nishughulikie mambo ya elimu.
Pale tulikuwa na shida kubwa ya elimu. CBC ilikuwa inasumbua wananchi. Wananchi wengi walikuwa wanasema tunafanyishwa mtihani na watoto wetu jioni. Tengeneza gari, tengeneza box, unanunua hii, unanunua ile, ama namna gani? Tukasema tulainishe program ya CBC. Tulikuwa na upungufu mkubwa ya walimu, walimu ambao walikuwa gap ya walimu ilikuwa ni walimu 110,000 hawakukuwa darasani, na ndio mimi nikasema ya kwamba tutatoa pesa ya serikali kwa sababu elimu ni ya muhimu, ndio inaleta usawa kati ya watu maskini na tajiri. Mtoto akisoma wanakuwa sawa na wenzao, na ndio tukaweka pesa nyingi. Nimetoa budget ya elimu kutoka bilioni 490 mpaka bilioni 700 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Nyinyi mnanielewa jameni? Na ndio sababu serikali ya Kenya tumeajiri kufikia Januari walimu 100,000, kwa sababu ni lazima mtoto wa Kenya awe anatoka jamii ndogo, jamii kubwa, wachache, wengi, wakienda shuleni wapate nafasi ya kusoma. Nyie mnanielewa? We have hired the highest number of teachers in 3 years in Kenya's history. Na tunasukuma hiyo maneno. Pia tumebadilisha mfumo wa kupatiana bursary na scholarships katika colleges yetu na university. Pale nyuma hatukuweza kujua mtoto wa kutoka jamii maskini ni nani, lakini leo funding model yetu ya Kenya inafuata merit ya mtoto. Hatupatiani tena pesa kwa university, tunapatiana pesa kwa kila mtoto, ndio tujue huyu mtoto anatoshana na usaidizi kiasi hii, huyu anatoshana na usaidizi kiasi hii, ndio tuhakikishe ya kwamba watoto wa kutoka jamii maskini wanapatiwa scholarship 90%, ndio tuhakikishe ya kwamba hata na wao wanaweza kusoma kama watoto wa Kenya wengine. Ndugu zangu watu wa Kenya, tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio tukasema vile vile ya kwamba lazima tuzalishe chakula ya kutosha. Pale nyuma mnajua, wakati mimi nimechaguliwa rais, baada ya miezi 3 watu wakaenda barabarani, sufuria kwa kichwa, wanasema unga imepanda. Na unga ilikuwa 240 wakati mimi nachaguliwa. Sasa sijui ilikuwaje, sasa ikawa mimi ndio mwenye makosa. Lakini hata na hivyo niliwaeleza Wakenya, kama mnataka tuondoe aibu ya njaa, hatuwezi kufanya subsidy ya chakula ambayo iko kwenye maduka. Lazima turudi kwa mkulima ndio tuweze kumsaidia mkulima, kwa sababu unga haitoki kwa supermarket. Unga inatoka kwa mahindi kwa mkulima mashambani, ama namna gani? Sasa ukienda kuzungumza na mtu wako kwa duka hapa, ati unaongea na yeye vile atapunguza unga, atapunguza unga namna gani? Ndio tukarudi kwa mkulima, tukasajili wakulima wetu. Sasa katika digital platform yetu tuko na wakulima 7,200,000. Wote tunawapatia mbolea kwa mpango, tunawapatia mbegu kwa mpango, na ndio sababu hiyo leo ile mazao yanatoka kwenye kilimo yameongezeka maradufu, na tunasonga mbele kama watu wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Na mambo ya afya vile vile ni vile nimewaeleza. So tumerekebisha mambo ya uchumi, tumerekebisha mambo ya afya, tumerekebisha mambo ya kuzalisha chakula, tumerekebisha mambo ya elimu ya watoto wetu, na ndio nimesema mahali tulipo sasa, lazima pia hawa walio wachache, nyinyi kutoka jamii ndogo, pia na nyinyi tunataka sasa tuwajumuishe, ndio tutembee pamoja. Na ndio sababu hiyo tumetengeneza hii sera ambayo baraza la mawaziri limeidhinisha, itakuwa bunge mapema mwaka ujao. Na mimi nataka niwashukuru wabunge wako hapa. Simameni waheshimiwa, hawa watu ni watu wazuri sana. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Asanteni sana waheshimiwa. Mumesikia Maono ya hawa wananchi kutoka jamii ya wachache wanasema ya kwamba tukileta hiyo policy kule bunge, muharakishe mambo iwe tayari mapema mwaka ujao, tuanze kuwa na directorate, tuwe na council ya minorities, ndio tupange mambo yao ya masomo ya watoto wao, ya elimu ya vijana wao na yale empowerment zingine ambayo tusaidia kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanatembea pamoja na hakuna Mkenya anawachwa nyuma. Tumekubaliana ndugu zangu? Mnasema tutembelee namna hiyo? Mwisho, mimi nimesema hivi na nataka mnisikize kwa makini. Nikiongea na nyinyi leo, bado hatujafika mahali pale ambapo wale walianzisha taifa letu wangependa tuwe. Bado tuko na changamoto. It is true we have made progress. Tumepiga hatua. Hatuko mahali tulipokuwa wakati tulipata uhuru, lakini we could do better. Tungekuwa tumefika mahali mbali zaidi, na kwa sababu tuko na nafasi, tumeona yale yanawezekana, tunaweza kusahihisha makosa iliyopatikana kwa mambo ya elimu. Tumesahihisha pale kulikuwa na upungufu kwa mambo ya afya. Tumesahihisha mahali tulikuwa na matatizo kwa mambo ya elimu. We can now move together. Mimi nimesema hivi, hii uongozi wa Kenya, maendeleo ya taifa letu la Kenya haijatembea kwa kasi ambayo inatosha kuondoa watu wengi kwenye umaskini na njaa. Kuna nchi ambazo zilikuwa kama Kenya miaka 60 iliyopita, leo ni nchi za first world. Na nimesema hakuna sababu ya sisi kama Wakenya kuwa mahali tulipo na wale tulianza na wao wako mbele yetu mbali sana. Lazima tufanye bidii. Nilikuwa Turkana juzi, nyinyi mnajua katika statistics ya Kenya, Turkana County, 80% ya wananchi wa Turkana County, they live below the poverty line. 80%. 70% of the people of Marsabit, 70% of the people of Samburu live below the poverty line. On average, 40% of the people of Kenya continue to live below a poverty line. If that does not bother the leaders of Kenya, then I wonder what bothers us. Na ndio sababu nimesema, nataka mnisikize kwa makini my friends. Tunaelewana? Na hii hatuongei maneno ya kura. Maneno ya kura ni ya siku moja. Tunaongea maneno ya transformation ya nchi yetu ya Kenya. Tunaelewana? Ndio nimesema hatuwezi kuendelea vile tunaendelea. Tukiendelea hivi, 60 years after independence, if 40% of the people of Kenya are still living below the poverty line, there is something wrong with our development program. We must change it. There is something fundamentally dysfunctional about our development program and paradigm. Na ndio sababu hiyo nimesema tutabadilisha mambo. Nimesema ya kwamba tutakuwa na mpango mpya. Tumeendelea na ile mpango ya bottom up, tumeleta watu tumefikisha hapa. Sasa hiyo bottom up must give way to a new program ya kusukuma sasa Kenya isonge mbele. It is a continuation from bottom up, charging forward, transforming the nation and taking Kenya to economic freedom all the way to putting Kenya as a first world country. Mimi nimesema tunatengeneza mpango mpya ya trilioni 5. Sikizeni bwana. Ya trilioni 5. Yes. Nasikia kuna viongozi wengine wanasema haiwezekani, ati ni ndoto. Ni kwa sababu akili yao ni kidogo. Nyinyi mnanielewa? We are rolling out a 5 trillion shilling program because if we continue at the rate At which we have been continuing for the last 60 years, this country will continue to lag behind. Hatutaweza kufika mahali nchi zingine zimefika. We must change our planning. We must change our development model. And we must do new things in different ways for us to be able to get Kenya where we want to go. It is said, madness is doing the same thing year and year, over and over again, and expecting different results. We are not mad people. We know what we want to do. We cannot continue doing these things the same way, in the same manner, and expecting that Kenya is going to change. Nyinyi mnanielewa? Na hii Kenya itabadilika, my friends. Mimi nataka niwaeleze. Hii itabadilika tukiangalia hivi na macho yetu. Hii Kenya itabadilika. Wacha niwaambie sababu gani Kenya itabadilika. Mnanielewa? Wacha niwapatie mfano kidogo ndio mjue Kenya itabadilika. Leo jioni naenda kupatiana nyumba 5,000 hapa Mukuru. Watu waliokuwa wanaishi slums, watu waliokuwa wanaishi mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara. Leo saa 11 naenda kuwapatia manyumba hapa Mukuru. Mtu amekuwa anaishi slum, leo atapanda gorofa ya 14 aende aishi hapo, hapo ni kwake. Hizo manyumba tunajenga kufikia sasa nyumba 240,000. Ukienda Garissa utakuta affordable housing. Ukienda Lamu utakuta affordable housing. Mombasa, Kisumu, Migori, Eldoret, Nakuru, Mwingi, nilikuwa Makueni, watu wa Funyula, kila mahali. Na hiyo ni kazi ya miaka 2. Tukikamilisha hiyo kazi kwa miaka 2, mimi nataka niwaeleze, kama tungeanza hiyo kazi miaka 20 iliyopita, si Kenya ingekuwa tofauti leo? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Inawezekana, haiwezekani? Wakati nilianzisha hiyo mpango, watu wengi waliniita majina, oh Zakayo, sijui nani, oh sijui nini. Lakini leo mambo yanaonekana. Ni kweli ama si kweli? It is possible for us to change this nation. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, mkubali tushirikiane. Na ndio mimi na Mheshimiwa Raila Odinga tulisema tuache siasa ya ubaguzi, siasa ya chuki, siasa ya ukabila. Tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani, my friends? Si umoja ni nguvu? Tunaelewana? So hiyo program ambayo nimeanzisha ya trilioni 5 tulianza juzi, inaenda kwenye bunge sasa. Mbali na kujenga affordable housing, leo hapa bila ya kukopa pesa ya mtu, hapa tunajenga international stadium inaitwa Talanta. Na mbali na hiyo international stadium inaitwa Talanta, tunajenga stadiums zingine 27 Kenya, kwa sababu tunataka kuwajumuisha vijana wetu wote. Kenya is a great sporting nation and we want to harness the talents, the expertise of the young people of our nation so that we can channel them appropriately towards the development of our nation. Hapa Bomas of Kenya tumekuwa tukingojea kujenga KICC, ilijengwa 1972. We have never built another conference facility. Mimi nawaambia Wakenya, hapa Bomas tunajenga the best, the largest in East and Central Africa conference facility, na itakuwa tayari in April. Miezi imebaki miezi 4 itakuwa tayari. Tumengojea 30 years kujenga, lakini hiyo kitu tumejenga na 1.5 years, hapo itakuwa tayari, na tayari imekuwa booked. France Africa Summit tayari wamesema tafadhali mtupangie mwezi wa 5 tukuje tufanye mkutano hapo. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa?
Mambo ambayo hayakuwa yanawezekana tutafanya iwezekane kwa mapenzi ya Mungu na kwa bidii na akili ya wananchi wetu. Kwa wale ambao mnatoka Western Kenya, tumekuwa tukikwama hapa Gilgil, Naivasha kuelekea Nakuru. Ile barabara kubwa iko hapo, nilisema tutajenga. Nasikia watu wengine wenye akili kidogo kidogo wanasema, "Oh, haiwezekani. Oh, sijui magari, sijui matrakta imeondoka." Tutawashangaza hawa watu, watashangaa. Hiyo barabara tunajenga lane 8 kutoka hapa Rironi, leni 4 barabara ya chini kwenda Mai Mahiu, leni 4 barabara ya juu kufika pale Naivasha, tunaweka leni 6 mpaka Nakuru. Alafu ndio wale watu wamekuwa wakihangaika na hiyo barabara, tuweke hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo nimesema tutafanya mambo matatu kwa mapenzi ya Mungu in the next 10 years. Mambo matatu ya muhimu. Tutatengeneza barabara kilomita 28,000 mpya, ndio watu marginalized wapate barabara kwao, minorities barabara iwafikie. Tukiendelea kujenga hii barabara, tunajenga kilomita 5, kilomita 10, kilomita 100, minorities Yesu watarudi kabla barabara haijafika kwao. Nyinyi mnanielewa? Therefore we are making bold steps. Mimi najua ya kwamba ile stima tuko naye Kenya haitoshi. Tuko na 3300 megawatts, lakini tunahitaji 10,000 megawatts kama tutatengeneza viwanda, kama tutafanya teknolojia, tutatengeneza mpango ya AI, tutatengeneza data centers. Haiwezekani kama hatuna stima ya kutosha. Na sababu hiyo nimesema ya kwamba we are rolling out a 10,000 megawatt program kuhakikisha kwamba tuko na stima ya kutosha kuendesha uchumi wa Kenya na kuendesha maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na ya tatu tumesema ya kwamba tunajenga dams kwa sababu hawa wananchi wengi hapa wa kutoka marginalized na minorities hawana maji. Wengi wanaishi sehemu kame, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo tumesema tuna roll out dams tuhakikishe ya kwamba tuna harvest water, tuna store water, ndio tuondoe kikamilifu ile shida na aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa sasa bado tunaagiza food crops ama food products ya bilioni 500 kutoka nchi za nje, na hiyo pesa yote tunaweza kupata hapa Kenya. Wakulima tuko nao ya kutosha, ile wanangoja kutoka kwetu ni tuwapatie maji. Wako na bidii, watafuga ng'ombe zao, watafuga mifugo yao, watazalisha chakula, tutafukuza njaa katika taifa letu la Kenya. That is the plan. Na mimi nataka niwaambie inawezekana mapema na asubuhi. Kwa hivyo mjipange. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Nyinyi mko na imani ama nyinyi mko na imani kidogo? Hebu nione wala anasema tuko tayari katika hiyo mpango. Harambee! Sasa nyinyi sijui mko mnasoma barua ikiwa kwa bahasha, eh? So sikizeni ndugu zangu, sikizeni. Unajua tuko na watu wanaongea maneno mingi, oh, sijui Ruto amewacha bottom up, sijui ameenda sijui Singapore. Mimi nataka niwaambie, this is a continuation. We are lifting everybody from the bottom so that together we can charge forward into economic freedom and a first world country. And that is why we have a comprehensive plan on how to take Kenya forward. Tunaelewana jameni? Na mimi nawataka niwaulize wale viongozi wengine, kama mko na mpango tofauti, kama mko na sera tofauti, kama mko na agenda tofauti, elezeni Wakenya hawa. Wakenya ni watu wako na akili, watajua nani anaelewa, nani haelewi, watajua gani inawezekana, gani haiwezekani, ama namna gani? Tuko pamoja? Lakini wale majamaa vile nimewaona, Sera hawana, mpango hawana, maono hawana, ajenda hawana, hata akili. Yaani niwaulize ati mpango yao, ati ile mpango yao wanaturingia nayo ati ni vile ya kugawa a non-existent government. Ati wewe utachukua 40%, wewe utachukua 50%, wewe. Now, friends, if the only plan you are catwalking around with is how to share a non-existent government, I don't know, 40% to this character, 20% to that character. Kwani nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Ati serikali ni ya yenu, watu mmeketi chini kwa hoteli watu 10, ati mtagawa serikali, na sisi mamilioni hawa, serikali yetu iko wapi? Wacheni. Wakenya hoye! Wakenya hoye! Ndio mimi nafurahi kusema ya kwamba I am very proud that today we are launching the policy that will take care, protect, and include the minorities in representation in the transformation of our country, in all matters that are necessary, whether they are political or developmental, as we move forward into the future. And I want to ask friends, civil society groups, development partners, people in this space to work with us, work with all the other actors, so that we can actualize the place of minorities and use them to work and to drive the development of our country. Kwa hivyo, asanteni sana. Wacha nimalizie hapo. Nimeona hata watu wa kijiji yangu huko Mata wanaitwa Pare. Nimewaona wako area hii. Bwana Deputy President, mimi huyu muungwana naibu wa rais Professor Kithure Kindiki, si ndio? Huyu fire huyu. Sasa Bwana Deputy President, umesikia viongozi wengi hapa wamesema bado tuko na jamii ambayo hawana code, jamii ya Wanubi, jamii ya Wapare, Yagu, Dorobo, Awer, Wata, ama tuliwapatia Wata? Na nafikiri kuna jamii kama 10 hivi, ati wakienda pale watoto wao wakiambiwa, ati wakijaza kutafuta fomu ya kazi pale serikalini, ati anaangalia jamii yake, anakuta hakuna, iko kitu inaitwa others. Yaani, hii others ni madharau sana. Ama namna gani? Sasa, either watu wa public service waandike ethnicity ya kila mtu ama watoe hiyo column. Ndio sasa tukue sawa. So, Bwana Deputy President, mimi nataka uchukue nafasi hiyo to fast track. Wewe uidentify zile communities ambazo hazijapata code, ufanye kazi na viongozi wao, ndio tu fast track, si ndio? Tuharakishe recognition ya wale wachache, ndio katika mipango yetu pia wawe pale wanatambulika, wanajulikana, ndo washughulikiwe na wajumuishwe katika kuendesha mambo ya taifa letu la Kenya. And kama ingewezekana, tunataka tumalize hiyo kazi yote kabla ya celebration ya next year. Ndio tukikuja hapa next year, kila community iwe na kodi yake, na kila mtu hata atakuja hapa akiwa na madaha, akiringia kodi yake. Si namna hiyo?
Tumekwisha kubaliana? Tumekwisha kubaliana? Basi mwisho kabisa, mimi nawatakia heri, nawatakia baraka za mwaka mpya, kwanza za Krismasi, mpate Krismasi yenye mafanikio makubwa sana, na Mungu awajalie katika safari zenu. Mimi najua wengi wenu mmetoka mbali, mkirudi msalimie jamii zenu, msalimie kaunti zenu, vijiji yenu na sehemu zile zingine zote, mwambie tunawapenda sana, tunawatakia heri na tutatembea pamoja na nyinyi. Na kabla hamjatoka hapa, si lazima niwapangie Krismasi ama?